Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya.
Rakata rakata
Huyu hapa si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu bwana, kuna issue ambayo imemtokea kama nilivyozungumza katika video zilizopita kwamba show yake kule Texas Houston Marekani ni kwamba haikwenda vizuri, nikiwa namaanisha kwamba ilibuma, watu ambao walihudhuria walikuwa ni wachache mno. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba Zuchu bwana amekuja na kuzungumzia hii issue kiundani kidogo, ameelezea kiundani kuhusiana na hili swala ambalo limetokea, na Zuchu pia vile vile watu wamekuwa wanaanza kuzungumzia mpaka vitu ambavyo Zuchu ameshawahi kuzungumzaga huko zamani. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameposti tweets za zamani huko za Zuchu akiwa anajizungumzia yeye vizuri, kama vile anajisifia kutokana na uwezo ambao yuko nao na mafanikio alionayo katika game hii hapa ya mziki huu wa Bongo Flava kwa muda mfupi ukilinganisha na wasanii wengine wa kike. Lakini pia vile vile kuna ujumbe hapa ambao kuna kashabiki mmoja amekuja kumuhusisha Zuchu kwamba ametukana tembo kabla hajavuka mto, akiwa anamaanisha kwamba Zuchu bwana, kuna kipindi alikuwa anarusha vijembe mpaka kwa Harmonize, kitu ambacho mashabiki wa Harmonize walichukizwa sana.
rakata rakata
Sasa hiki kitendo cha Zuchu show yake kubuma, mashabiki wa Harmonize bwana pia wamekuja juu na kuielezea kiundani, wamekuwa wakimsema na kumsimanga bibie Zuchu, kitu ambacho Zuchu amepaniki na kuanza kutoa matusi huko mitandaoni. Sasa issue bwana iko hivi. Wiki kadhaa au miezi kadhaa iliyopita Zuchu kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika kwamba wimbo wangu mmoja upo unapambana na mababa wenzangu. Alafu akaandika laugh out loud, akasema kwamba keep enjoying love featuring Adekunle Gold tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2022, kesho kutwa na achia nyingine kwikwi, set your reminders. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Zuchu siku kadhaa tu zilizopita kutokana na mafanikio ya wimbo wake ambao alifanya na Adekunle Gold, kwamba unashindana mpaka unakimbizana mpaka na nyimbo za wababa kadhaa huko mitandaoni. Lakini sio hivyo tu, kuna posti nyingine ambayo Zuchu pia alitweet huko Twitter akaandika kwamba bwana, niwashukuru wazazi wangu kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume.
rakata rakata
Wadada wenzangu nitawaonea tu. Respectively, my pen game hard. I could write for a guy and not noticed. Releasing 2 songs this month. Akiwa anamaanisha kwamba yeye katika swala zima la uandishi yeye yuko vizuri na anaweza hata akamwandikia mwanaume na hakuna mtu atakayetambua kwamba ni Zuchu, binti Zuchu ndiye aliyemwandikia mwanaume huyo. Hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza Zuchu, na amesema kwamba yeye anatakiwa atolewe kabisa katika ligi ya wanawake, yeye anatakiwa apambanishwe na wanaume kwa sababu wanawake atawaonea. Hayo ni majigambo ambayo alikuwa nayo Zuchu kupitia mitandao kama vile Twitter kuhusiana na uwezo wake na mafanikio aliyokuwa nayo kwa muda mfupi katika game ya Bongo Flava. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa amesema bwana, kwa hiyo aendelee na ligi ya wanaume au arudi tu kwa akina dada. Hiyo ni baada sasa ya show yake kubuma kule Houston, Texas. Lakini haikuishia hapo, pia vile vile ni kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba Zuchu alitukana mamba kabla hajavuka mto.
rakata rakata
Kuna mtu hapa amesema kwamba Zuchu alimtupia kijembe Harmonize kuwa lebo imemshinda, kama vipi aache kutukana watu wa WCB maana hawatamstiri. Hatimaye Zuchu pia limemkuta, show yake huko Houston imeingia watu 13, wa Tanzania 7, wa Kenya watatu na wa Kongo watatu. Haya mambo hayahitaji kuchekana, kila msanii lazima atayapitia au atapitia changamoto fulani katika game ya mziki, sio rahisi kihivyo. Cha msingi tu wasanii wasichekane. Umecheka leo, kesho inakutokea wewe, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu sasa akaenda kucomment katika page ya Zuchu kuhusiana na issue ambayo imemkuta huko Marekani, Texas, ambapo huyu bwana amekula bonge la tusi. Huyu amekula bonge moja la tusi, na sababu ambayo imemkuta ni kwamba watu wamekuwa wakizungumzia sana issue ya Zuchu pamoja na Harmonize, kwamba Zuchu alitupa kijembe kwa Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana walikerwa na hiyo tabia, lakini baadaye ni kwamba naye pia amemkuta hayo siku chache tu zilizopita.
rakata rakata
Sasa kuna mtu akaja akacomment, akaweka hiyo comment katika page ya Zuchu, kitu ambacho Zuchu kimemkera na akaamua azungumze mazito. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa The Victory 2020 amesema kwamba acha kuiaibisha au kuaibisha taifa letu huko Marekani, rudi nyumbani Na ningekuwa wewe mziki ningeacha kabisa. Pole, malipo ni hapa hapa, ulimcheka sana Konde, leo wewe umepigwa za uso. Bwana Zuchu akaja akaandika bonge moja la tusi kuelekea kwa mama mzazi wa huyu jamaa ambaye amekuja kucomment hii katika hii post yake, kitu ambacho bwana huku watu wame screenshot na imesambaa sana huko mitandaoni. Na kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana du, bwana mpaka mapigo ya moyo yamelia paa. Zuchu saizi amekuwa mcharuko kutokana na hayo matusi ambayo ameyadondosha huko mitandaoni. Lakini kuna mtu mwingine amesema hey, Zuchu ameanza kutukana watu ambao wanamzungumzia yeye pamoja na aibu iliyomkuta.
Rakata rakata.
Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana hey, Harmonize kutajwa tu Harmonize Zuchu amemind. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana huyu Zuchu si ndio aliyekataa dili la kubrand bia akasema kwamba dini haimruhusu. Vipi tena leo mbona matusi sasa? Tena matusi makubwa. Hutakiwi kupaniki, huu ni mziki. Watu wamekuja kuandika hivyo, lakini mashabiki ambao wamekutana na hiyo comment ya Zuchu ya matusi ni kwamba wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba kiukweli, huyu anaitwa Cool Boy amesema kwamba bwana wanamleta mtu Marekani ikiwa hata Tanzania kwenyewe bado hajajulikana vizuri, unategemea nini? Kupata views au streams za kwenye mtandao haimaanishi unaweza kujaza uwanja ukiwa na show. Wale followers wa Instagram wanawaacha kule kule Instagram, hawakufuati unapoenda. Hayo ni mambo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, jibu moja zuri kinoma, sema kweli weka fupi sana, ilitakiwa
Rakata rakata.
awe mama baba bibi. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli mmezidi kiherehere, kwani inawahusu. Kuna mtu hapa anaitwa Pasco the Don amesema kwamba bwana, kuimba sukari leo bei haishikiki, kaimba kwikwi maji yamekuwa ni shida, nyie asiimbe mchele tu maana atatulaza njaa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa Jam Shingali amesema bwana, tatizo umezoea kushikwashikwa makalio. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, haka kabinti hakana adabu, kanatukana tusi ambalo kalitumia kama mtaji, hebu muulize. Okay, tuishie hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe uliotokea kwenye nini, hebu rudi huko usitie aibu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, anafikiri anavyokatika viuno na huyo Dynam, na huyo Domo ndio akapambane Marekani. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hii ni kwikwi litalia, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Baba Jina, ameandika hivyo.
Rakata rakata.
Kuna mtu ambaye anaitwa Shu 554 amesema bwana, mimi ndio angenitukana hivyo ningechambana naye mpaka angeniblock. Hayo ni maoni ya watu huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako pia, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.